Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Baada ya shughuli za uvuvi katika ziwa Tanganyika kufungwa kwa miezi mitatu hadi Agosti 15 mwaka huu, mkazi mmoja mvuvi kwenye eneo hilo aja na wito mahususi kwa mamlaka husika.
Wito wangu ni kwamba kwa kulalamika na kudai endapo ziwa watakapotufungulia, jamani, hao wakina Kulemaya hatuwahitaji sisi, wanatuharibia.
Na leo basi katika kujifunza lugha ya Kiswahili tunakwenda Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA. Je, wajua maana neno kotokoto? Basi ambatana nami hadi mwisho. Naam, ni Alhamisi ya tarehe 13 ya mwezi Juni mwaka 2024, siku ya kimataifa ya kuelimisha jamii kuhusu watu wenye ualbino. Utakuwa nami Assumpta Massoi kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa NewYork, Marekani, kukuletea mada kwa kina ambayo leo inamulika kufungwa kwa shughuli za uvuvi kwenye ziwa Tanganyika huko barani Afrika. Lakini kwanza basi tupate muktasari wa habari ukiwasilishwa na Arnold Kayanda.
Asante Assumpta. Ripoti ya Umoja wa Mataifa iliyotolewa leo kuhusu viwango vya ukatili dhidi ya watoto kwenye maeneo ya mizozo yenye matumizi ya silaha inaonyesha kuwa mwaka 2023 kulikuwa na ukatili wa kupindukia. Ripoti hiyo inayotolewa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa kila mwaka inasema mwaka 2023 watoto waliandikishwa na kutumika vitani, ikiwa ni pamoja na kwenye mstari wa mbele, kushambuliwa majumbani mwao, kutekwa nyara wakielekea shuleni, shule zao zikitumiwa kijeshi, madaktari wao wakilengwa, na orodha ya kutisha inaendelea. Ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya kuelimisha jamii kuhusu watu wenye ualbino, mtaalamu huru wa Umoja wa Mataifa kuhusu watu wenye ualbino Mluka Anne Miti Drummond amepongeza maendeleo ya pamoja yaliyopatikana katika kufuatilia haki za binadamu kwa watu wenye ualbino tangu Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilipotambua rasmi tarehe 13 Juni kuwa siku ya kimataifa ya kuelimisha jamii kuhusu watu wenye ualbino miaka 10 iliyopita. Hata hivyo, amesema wanatambua kwamba safari ya kuelekea katika ulimwengu wa haki sawa kwa watu wenye ualbino bado inakumbwa na changamoto na ugumu mkubwa. Na leo ndio tamati ya mkutano wa 17 wa nchi wanachama wa mkataba wa haki za watu wenye ulemavu COSP 17 uliodumu kwa siku tatu katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork, Marekani. Sara Muthoni Kamau, mwenyekiti wa jukwaa la watu wenye ulemavu la Jumuiya ya Madola, ni mmoja wa waliohudhuria mkutano huu.
Mwaka huu nimeona kwamba nchi nyingi zimekubali kuweka mikakati ambayo hawakuwa nayo mbeleni katika mipangilio yao, na wamekubali kwamba watakuwa wakiangalia vile ambavyo wameweza kutekeleza mambo haya katika muda fulani. Watakuwa wakikaa wanaangalia kama wameweza kutimiza na kama bado vile ambavyo wanaweza kuifanya itimike kwa haraka. Kwa hivyo ni kitu ambacho wengi wamekubali, wamekichukua kutoka kwa mambo ambayo tumeongelelea ya haki za watu walio na ulemavu, ambazo tunataka kila nchi iwe katika njia moja, wawe pamoja wakisaidiana ili waweze kutoacha wengine nyuma wakati wanaendelea na maendeleo nchini mwao.
Mwisho wa muhtasari wa habari. Kwako Assumpta.
Asante sana Arnold Kayanda kwa kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye ni wasaa wa kujifunza lugha ya Kiswahili. Salia papo hapo tafadhali.
Toka NewYork, sauti ya
2022年新冠疫情。
from the United Nations.
Alors que le réchauffement record met à
That they are out of options.
climatique, les
Business must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي
UNNews.
Naam, ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Uvuvi usiokuwa endelevu ni tishio kwa sio tu wavuvi bali pia walaji.
Umoja wa Mataifa kupitia shirika lake la chakula na kilimo FAO linapigia chepuo uvuvi endelevu, kwani limepitisha kanuni za uvuvi huo ambazo pamoja na mambo mengine zinajikita kwenye operesheni zote za uvuvi kuanzia utafiti, uchakataji samaki, biashara na ufugaji wa samaki. Mathalan, utafiti kuhusu kiwango cha samaki ziwani au baharini ili kuhakikisha uvuvi endelevu na usioharibu mazingira. Barani Afrika, ziwa Tanganyika ni chanzo cha samaki kwa nchi za Tanzania, Zambia, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Miaka ya hivi karibuni nchi hizo zimeanza kuchukua hatua za kufunga ziwa, na kwa mwaka huu ziwa hilo limefungwa kuanzia tarehe 15 mwezi Mei hadi 15 mwezi Agosti. Kulikoni? Na je, nini mtazamo wa wakazi kuhusu hatua hii? Ungana basi na Flora Nducha kwenye makala hii.
Naitwa Mzaliwa Banana Lema, naishi hapa Kigoma Kibirizi.
Ni mkazi wa Kibirizi mkoani Kigoma, kaskazini magharibi mwa Tanzania. Yeye kilio chake ni uvuvi wa frimaya ambao ni wa kutumia nyavu zenye sumu, akisema
Na uvuvi wetu haukuwepo zamani hiyo na Flemaya kuwepo
na kibaya zaidi uvuvi huo,
wa Flemaya, yaani samaki zikifa nyingi, zingine zinaoza, na wale wanaokula hiyo samaki wanasikia hata ladha yake sio nzuri. Hali na hadhi na magonjwa na uvuvi ule wa Flemaya kwamba inakuwa ina sumu. Hakukuwa na tatizo la kusema labda ziwa walikuwa wanafunga hawakuwa hawafunge, hamna. Watu walikuwa wanaishi kama kawaida, wanavua kama kawaida. Kilichokuja kutokea tatizo la hapo kwamba bahari kufungwa ni kutokana na uvuvi wa virumba vinakuwa vingi kama vile Flemaya, na hao ndio wanakuja kusababisha wavu nani ziwa ifungwe kutokana na samaki wanapovua.
anasema wakitumia uvuvi wa kutumia ndoano.
Kulikuwa na uvuvi wa kutumia kwenye vipe na kachinga basi, na kachinga ni uvuvi mwingine ya wale ambao wanavua kwenye ndoano, wanaenda maji na mitumbu midogo kama hii, sio mitumbu. Kachinga huwa haivuliwi na mataa, wasi tunavua ni mchana, hatuvui na mataa sisi. Ndoano inaweza kawa ni 100 kwa kamba moja, lakini tunavua mchana kuchinga, kuweka mkono hivi, unaweza kaja kule una 5, una 10, una 20.
Sasa kupungua kwa samaki kwenye ziwa Tanganyika kukasababisha uamuzi mahususi, kama asemavyo Hashim Muumini, mratibu wa mradi wa Fish for ACP ulioko chini ya shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO nchini Tanzania.
Ziwa Tanganyika limefungwa kwa nchi zote nne ambazo zinazunguka Ziwa Tanganyika ikiwemo Tanzania, Zambia, Burundi na Demokrasia ya Kongo. Nchi zote zimefunga, na hii imefungwa kutokana na makubaliano ambayo imetiliana sahihi mwaka 2021, ambao nchi zote wamekaa pamoja na kuweza kusign charter au fisheries charter, ambayo hayo mambo yote yamo ndani ya hii charter ya jinsi ya kusimamia usimamizi bora wa uvuvi wa Ziwa Tanganyika.
Ziwa ndio shamba la wavuvi, sasa limefungwa. Je, wanafanya nini kipindi hicho cha ziwa kufungwa?
Wavuvi na wapagazi wa Ziwa Tanganyika, watu wengi ambao wamepakana na Ziwa Tanganyika, pamoja na kwamba ni wavuvi, lakini pia ni wakulima. Kwa wengi wao wamejikita zaidi kwenye kilimo, lakini pia serikali ya Tanzania wametoa vizimba vya ufugaji wa samaki ambao watu wengine wameanza kufuga samaki, na kwa sasa ni shughuli mbili tu za ufugaji samaki na kilimo.
Je, hii ni mara ya kwanza kufungwa?
Ufungaji huu sio mara ya kwanza. Mwaka jana ufungaji huu wa ziwa ulifungwa kwa nchi ya Burundi na Zambia, lakini Tanzania kutokana na sababu moja au nyingine haikuendelea na kufunga, na iliendelea na ushajiishaji wa wavuvi na jamii ya wavuvi, ili mwaka huu wakiingia kwenye ufungaji wawe tayari wananchi wote wanauelewa wa ufungaji wa samaki wa Ziwa Tanganyika.
Na je, kufungwa kunasaidia kuongeza idadi ya samaki?
Kutokana na utafiti uliofanyika kupitia mamlaka ya Ziwa Tanganyika, Na mradi wa FAO ambao unaitwa Latafima umeshauri hivyo na umeonelea kwamba ufungaji wa ziwa ndiyo njia pekee ya kunusuru hali ya upatikanaji samaki wa ziwa Tanganyika. Kwa hii ndo njia pekee ambayo imeshauriwa, lakini si kwa ziwa Tanganyika tu. Ukienda bahari ya Hindi watu wanafunga pweza na imeonekana kuna tija kubwa sana wananchi wanapata. Ukienda Mafia watu wanafunga uvuvi wa pweza. Ukienda Zanzibar, ukienda Pemba, ni kitu ambacho kimezoeleka kwa maeneo mengine.
Nikarejea kwa mkazi wa Kibirizi, Bwana Mtaliwa, nini wito wake ziwa likifunguliwa mwezi Agosti mwaka huu?
Wito wangu ni kwamba kwa kulalamika na kudai endapo ziwa watakapotufungulia, jamani, hao wakina Kulemaya hatuwahitaji sisi, wanatuharibia.
Shukran sana Flora Nducha kwa kutuletea mada hiyo kwa kina, na kwa mnaopenda migebuka msubiri basi hadi mwezi Agosti ziwa likifunguliwa. Umewadia sasa wasaa kujifunza lugha ya Kiswahili. Leo fursa ni yake mtaalamu wetu Onni Sigalla, mhariri huyu mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA. Anafafanua maana ya neno kotokoto.
Zamani kidogo kwa watumishi wafanyakazi wengi tulizoea neno ambalo tumelitohoa kwa maana ya overtime, na overtime sasa hivi kwa kweli ni kama vile limeshakuwa na mashiko katika jamii na kwa kweli kila mtu ukizungumza overtime anafahamu. Overtime wanamaanisha fedha ambayo inapatikana baada ya saa za kazi. Haya ni malipo ya fedha ambazo zinapatikana baada ya saa za kazi. Lakini pia tuna neno jingine kama kotokoto. Kotokoto pia ni Uswahili na linatumika kotokoto kwa maana ya overtime.
Shukran sana Onni Sigalla kwa ufafanuzi huo. Penginepo leo nitapata kotokoto. Basi nami nimefikia tamati hii leo, lakini tukutane tena Jumanne ijayo kwa jarida lingine la video, na kwa upande wa kipindi cha redio ni kila siku. Kwa hiyo kesho Ijumaa utapata habari za Umoja Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa X zamani Twitter HabarizaUN. Kumbuka pia kupakua app yetu HabarizaUN katika Play Store na App Store. Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea jarida hili, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia amani na kwa heri kutoka NewYork, Marekani.